Is.
Shughulika na dhambi yako kabla haijakuaibisha.
Deal with your sin before it shame you.
Moja kati ya sifa ya dhambi, dhambi huaibisha.
One of the character of sin,
Dhambi makanisani zipo, vifungo vya uovu.
bonds of wickedness.
Watu wamejaliwa karama lakini wazinzi, hawafai, wameoza mbele za Mungu.
People are gifted, but they are rotten.
Wengine ni wafiraji, wabakaji,
Some are defilers.
lakini wakisimama hapa rakakakakaka ke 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 ke.
By the stand,
Ni afadhali basi hata ujigundue kwamba una kifungo cha uovu
bonds. Much better if you discover that you are under some kind of bondage and you are prepared to deal with that
na uwe tayari kushughulika na kifungo cha uovu kuliko kuendelea kujificha
than continuing hiding the bonds of wickedness.
kifungo cha uovu. Kweli Mungu unampenda, lakini mwili wako unakusumbua.
Truly, you love God, but your body is disturbing you.
Ni muongo, ni mwizi.
You are a liar. You are a thief.
Kuna vitu unavyovitenda vya siri
There are things you do secretly
ambavyo nataka nikwambie watu wakijua uhalisia hawataka wakupongeze tena.
that when people know them, they'll never trust.
Kwa nini?
Why?
Unatembea kwenye kitu kinachoitwa kifungo cha uovu.
You are walking under what you call the bonds of wickedness.
Mungu amekusudia leo. I'm telling you, kuna watu hizo kamba mnazotembea nazo ni merisi.
God has planned tonight. Nakwambia,
Baba zenu walikuwa wazinzi na wewe ukajikuta umeanza kuwa mzinzi mzinzi tu.
some of the things you are working with inherited because your father was a fornicator, so you just became one.
Yaani hata hujui hata unatokaje hapo.
You don't know how to get out of that.
Una dhambi za kurithi, kamuuliza Daudi atakwambia.
You have sins you have inherited. Ask David.
Daudi anasema katika Zaburi ya 51, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
David said, the Psalm, my mother conceived me in sin.
Wewe binti, hizo tabia unazofanya jiandae kwa ajili ya watoto wako.
So the kind of thing that you're doing, prepare them for your children.
I'm telling you, utaona tu. Maana yake kati ya kitu ambacho uovu wanafanya, uovu unajirudia.
You will see them. Among the things the wickedness is doing, keep on repeating themselves.
There is a cycle of wickedness. If you are lying right now, get prepared for your children to become liars.
Kama ukiwa unadanganya sasa hivi, basi watoto wako watakuwa wanadanganya pia.
Kama sasa hivi umepanga wanaume sijui wangapi huko, we dunia ni hapa hapa.
If you are doing some wicked things, then your children will have the same.
Yaani kuna mtu anaweza kumwambia mtoto we koma, rohoni mwako unaambiwa mbona ni tabia zako tu hizo, umesahau. Unasahau ulivyokuwa.
You can just stop, you can rebuke your child, but that's exactly what you are.
Kifungo cha uovu.
The bonds of wickedness.
Usientertain uovu.
Don't entertain wickedness.
Biblia inasema mjapigana vita na dhambi kiasi cha kumwagika damu.
The Bible says you have fought against sin.
Yaani kiasi cha kumwagika damu maana yake tayari kufa. Sasa kuna watu wanaheshima kuliko dhambi yenyewe.
So there are people with much honor than sin itself.
Wakitenda dhambi wanaendelea kushika microphone kuimba.
They sin and they keep on dancing.
Nenda kulia pum, kushoto kulia pum. Achana na mapum pum.
Stop those things.
Nenda katubu.
Go back and repent.
Sema dhambi yako.
Speak out your sin.